Haya, na sasa hapa tuongee kuhusu jamii za ukweli. Haya, swali ya kwanza, 12 ongeza 5 tutapata. Haya, tuseme 12 na 5 tutaongeza tupate, haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Haya, ongeza 5, 1 2 3 4 5. Tumepata hapa, tumefikia 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Hii inaweza andikwa aje vingine? Hizi na hii inaweza andikwa njia yoyote yenye mtu anapenda. Hata swali lingine, ongeza 7, 7 ongeza hii, zote ni sawa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11. 1 2 3 4 5 6 7, 11 iko hapa, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Jibu 18. Haya, sasa kutoka kile ambacho tumetazama kwa hizo swali zingine, hapa tunaanza kwa na 17, alafu tuitoe, tutoe 12. Jibu itakuwa nini? Itakuwa ni nambari ambayo imebaki. Na 17 toa 5 itakuwa ni Haya, pia hapa vivi hivyo, toa 11 7, 10 na toa 7, 11. Haya, 4, 4 ongeza 14. Haya, ni au 14 ongeza 4. Hapo tutachora 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4. Na hapa 1 2 3 4. Haya, hapa tuko tumefikia 14. Haya, 15, 16, 17, 18. Haya, swali lingine kama hiyo, 8 ongeza 3, 3 ongeza 8 itakuwa 12. Haya, hapa sasa 18 toa 14 utapata ni 4. Ni kwa sababu hii umeshaandika, hii umeandika, hii ndio imebaki. Na 18 toa 4 ni Unaona? Sasa hiyo ndo saa hapo ndo unaanza kuelewa umuhimu wa kuelewa uhusiano wa kutoa na kuongeza. Haya, hapa 11 toa 8 ni 3. 11 toa 3 ni 8. Hata sasa tuingie kwa maswali ya maneno. Hapa tutaongea kuhusu Moto. Moto ni jina la mtu. Moto ako na machungwa. Ako na machungwa 8. Naye Tumaini ako na machungwa 3. Kwa hivyo tutaandika hiyo aje? Jumla, kwa jumla wako na machungwa ngapi? Tumeshaandika, tumeshajua ni 11 kwa sababu 1 2 3 4 5 6 7 8, alafu 1 2 3. Tukihesabu zote pamoja tumefikia 8, tumefikia 9, 10, 11. Au 3 ongeza 8 ni inafanana. Hakuna njia, si njia tofauti ya kuiandika. Haya, 11 toa 8 ni nini basi? Ni 3. 11 toa 3 ni 8. Ni rahisi. Haya, hapa mfano wa mwisho, Chuma ako na maembe 10. Pishi naye Pishi akona, Pishi ni jina la mtu, maembe 5. Hii itaandikwa aje? Chuma akona maembe 10, naye Pishi akona maembe. Tunahitaji kujua wakona kupatiana wako na maembe ngapi kwa jumla. Kwa hivyo ni 15. Unaona hii ikiwa hivyo tunaweka tu 5. Haya, alafu hapa tunaandika 10 na toa 10, itaandikwa aje? Pia inaweza andikwa, utapata 5. Na ni kwa nini? Tumechukua jibu tukaiweka hapa, tukayatoa hii tukaweka hapa. Haya, tumechukua jibu tena tukatoa 5, jibu itakuwa 10. Na saa huo ndo uhusiano wa umuhimu wa uhusiano wa kuongeza na kutoa. Hii ni kitu ya msingi kabisa ya hesabu. Asanteni.